When the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day.
It's another Saturday evening, and every time we never stop talking about art that influence social change. And today we have amazing things for you. You can keep on talking to us through our different media platforms. You can check us on the WhatsApp number that is down on your screen. We have an SMS number that is down there. Angalia pale kwenye Facebook. Kila wakati lazima tuzungumzie masuala haya ya kujenga jamii yetu. Angalia pale kwenye Facebook Nameta TV Show, tuko pale tumejaajaa Star Africa TV. Kila wakati hatukosi kuzungumzia masuala ambayo yanaendelea kujenga jamii. Msema basi we have talked about these things every time. You can check us on Instagram, Nameta TV Show is there. You can check us on Twitter, Star Africa TV 3. You can check me on actually on my handle, actually at Bin Clay. Let's keep on talking about art that influence change in our communities. And endelea pale kusema nasi basi, kumbuka nasema basi you can keep on voting for your top 3 items. Angalia pale kama unapenda ngoma ambazo zina inspire social change pale mtaani. Angalia pale spoken word poetry. Endelea pale kupigia kura zile ngoma ambazo unapenda tuweze kuchezea pale baada ya show. Kumbuka basi tunasema wasanii wakiwa pale mtaani wanafanya mambo mazuri ambayo yanajenga Afrika. Angalia pale basi, alafu upendekeze wimbo ambao unataka tukuchezee pale basi, na bila shaka tutaangalia the top 3. We are going to play back to back. Tuangalie basi vile ambavyo tutajenga Afrika. Endelea kushikilia hapo hapo kwa sababu kila wakati tunasema Star Africa TV lazima tukuletee stars ambao wanaleta mabadiliko na maendeleo pale mtaani. Basi ukiwa pale basi wewe unatazama ukiwa wapi, tuambie jina lako basi, unatazama ukiwa wapi. Na kila siku ya Jumamosi lazima tuzungumzie masuala haya ya kuweza kubadilisha mtaa. Basi leo tuko na mambo bomba kabisa. Tuko na msanii ambaye anafanya spoken word poetry, yeye ni mwimbaji, anafanya mambo mengi sana pale mtaani kuweza kubadilisha mtaa. Basi ukiwa pale wewe nyumbani basi unafanya kazi ipi? Endelea kusema nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kila wakati tunasema basi we never stop talking about art that influence change in our communities. I'm going to be your host, Gideon Clay, and you never want to miss this because it's going to be on fire. Shikilia hapo, usishike remote kwa sababu tukirudi basi mambo yanaenda kuwa shwari kabisa. Haya basi mtazamaji, every time we never stop talking about art that influence change. And remember, as I promised, we are back fully charged. Tunaongea kuhusu masuala ambayo yanaenda kutusaidia kubadilisha mtaa. Basi kwa pale nyumbani, wewe ni msanii unafanya mambo na social entrepreneurship, uko pale unabadilisha mtaa, unafanya Afrika iweze kuenda to another level. Basi sema nasi, angalia pale kwenye mtandao wa Facebook, tuko pale tumejaajaa Star Africa TV, angalia pale Nameta TV Show. We never stop talking about art that influence social change. Angalia pale kwenye screen yako, down on your screen we have an SMS number that is down there. Angalia pale pia kuna WhatsApp number iko pale, sema nasi. Keep on voting for your top 3 items. Angalia pale kama unapenda ngoma ambazo zinabadilisha mtaa, unapenda spoken word poetry, basi sema nasi, endelea pale kupiga kura, endelea kutuambia basi unataka tuchezee ngoma ipi, tunataka tukuchezee spoken word poetry gani, na bila shaka basi baada ya show tunaenda kucheza back to back the top 3 items. Basi endelea kusema nasi, tunasema tuko pale kwenye Twitter, Star Africa TV. Angalia pale Star Africa TV 3 tumejaajaa pale. You can follow me on Twitter. Remember the hashtag is art4Change, @BinClay. Let's keep on talking about art that is informing change and social change in our communities. Na bila shaka basi kila wakati tunasema hatukosi kuletea stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani. And today tunasema tuko na MC anajiita Mc Sukuma. Sijui ataenda kutuambia basi anafanya kazi zake vipi kuweza kubadilisha mtaa. Basi endelea kusema nasi kila wakati tunasema basi hatuwezi kukosa kuletea mambo shwari. Kumbuka kila wakati siku ya Jumamosi tunasema tunakuletea stars ambao wanafanya mabadiliko na maendeleo pale mtaani. Karibu sana studio zetu.
Shukrani manze.
Karibu sana Nameta TV Show.
Shukrani manze.
Kila wakati lazima unajua lazima tuzungumzie masuala ya kubadilisha mtaa.
Kweli kweli.
Haya ni mambo ambayo ni muhimu na ni mambo ambayo lazima tuyazungumzie pale mtaani. Na kabla tuendelee, ni vizuri tu sanitize.
Kweli kweli.
Ni vizuri tu sanitize. Unajua mambo na COVID-19.
Corona, COVID-19.
Mambo na COVID-19 inaleta story fulani pale unapata ukiwa pale nyumbani, mtazamaji, basi it's always important to sanitize, una prevent COVID-19 na basi ukifanya vile basi mambo yanakuwa shwari kabisa, kwa sababu tunasema basi ukiwa healthy, ukiwa msanii pale uko healthy, basi itakuwa ni rahisi kuweza kufanya kazi zako pale za sanaa.
Manze manze.
Ukiwa pale nyumbani basi keep safe. Unasema basi COVID-19 imekuwa hapa imejaajaa, lakini unasema si kisingizio cha kuweza kufanya yale mambo ambayo tunafaa kuyafanya pale mtaani, kuweza kubadilisha mtaa. Basi mtazamaji, endelea kusema nasi. Unasema MC Sukuma amejaa studioni, na ningependa basi uangalie, utumie kamera moja kamera namba 1, angalie pale, waambie watazamaji we ni nani na unafanya kazi ipi.
MC Sukuma. Manze manze. Kwa majina ama kwa jina naitwa MC Sukuma, natoka mtaa inaitwa Mukuru kwa Njenga.
Naam.
Mukuru kwa Njenga iko Embakasi South. Iko Embakasi South, Nairobi. Mukuru kwa Njenga ni slum moja kubwa sana Kenya. Then Mukuru kwa Njenga MC Sukuma akazaliwa na akalelewa Mukuru kwa Njenga.
Exactly.
So nikiwa Mukuru kwa Njenga nimekuwa tu nikiona zile vitu zina happen around me, vitu zina happen kwa society, vitu hizo zimekuwa zikini influence. But then mimi nimekuwa nashindwa naongeaje juu nikiongea tu hivi nikiambia say we bana tufanye kitu fulani ama tufanye kitu fulani, inakuwa ni kama mimi na incite watu.
Niliona unafanya kazi nzuri sana pale mtaani na nikakuwa inspired na kazi zako.
Yes.
Naona pale unafanya kazi nzuri, naona pale wewe ni msanii, unafanya spoken word poetry, unafanya music, pia wewe ni MC, unafanya mambo shwari kabisa pale.
Spoken word, na sing. Bado ni MC.
Naona pale umekuwa ukifanya kazi nzuri kabisa.
Kweli. So
Sasa kwa wale watazamaji ambao hawakujui, like they want to know who is MC Sukuma. What can you tell them? Like in nutshell, where MC Sukuma ni nani?
MC Sukuma ni kijana barubaru yani. Nasemanga niko na akili za mzee lakini mwili gym gym.
Mwili ni wa kijana.
So MC Sukuma nafanya mimi kwanza ni MC, professional MC, nafanya events, ukiwa na corporate event, ukiwa na event ya watoi, ukiwa na harusi, ukiwa na event pia ya kujibamba tu, unaweza ni call ama unaweza ni hala. Then pia nafanya spoken word, nafanya spoken word juu community yangu inanihitaji. Sauti yangu pia lazima isikike.
Exactly.
So nilikaa hivi nikafikiria sauti yangu itasikikaje juu nikiongea ni kama nabishana na watu itakuwa ni kama na incite watu.
Na kuna ile power through art.
Kuna ile pia power through art. So niliona the best way mimi naweza express ni through spoken word. Ndio nikaanza kufanya spoken word, nikaanza kufanya spoken word. So spoken word nafanya, sifanyi spoken word nikubambe ama ni nafanya spoken word ya kukuambia ukweli venye vitu kwa ground ziko.
Exactly.
So unapata apart from pia spoken word na sing bado, napiga guitar, na sing bado mimi ni msanii, singer kidogo kidogo, kupambana tu na maisha life venye iko.
Exactly. So sasa MC Sukuma, unajua kila wakati tukileta stars, Star Africa TV, lazima tuangalie kwa kuchambua, kuangalia jina MC Sukuma. Kwa nini si MC jina ingine?
MC Sukuma ni ilikam way back nikiwa high school. Na venye ilikam design moja deadly sana juu nilikuwa napenda kupush things vitu zangu. So kusukuma ni kusukuma inamaanisha kwanza kupush. Then pia kuna
Kwa hivyo sukuma si ile sukuma kama mboga, cabbage, nini.
nafika tu hapo, nafika tu hapo. So sukuma inamaanisha kwanza kitu ya kupush, kupush, kupush design gani? Kama ni art yangu najaribu kupush juu unajua kama ni art ya social change, kucheza kwa TV ama kufanya kwenda kwa place fulani ni ngumu sana. So lazima tupush, tupush. Then pia nikiwa high school nilikuwa napenda sana kwenda nikienda kama ni drama nafika hapo mbio mbio, kama ni music festival niko hapo, pia kujipresent.
Exactly.
So hiyo ilikuwa kupush.
Exactly.
Sasa wakaanza kuniambia, "Hey, kijana unapenda kusukuma, unapenda kusukuma."
Unajituma sasa.
Then nikaangalia nikaona yenyewe kusukuma itakuwa fiti, but then nataka uniqueness ndani ya hii jina yangu. So but hata msee akisikia MC Sukuma atakuwa anakumbuka kuna kijana fulani nilisikia anaitwa MC Sukuma, ama akienda wakati ya mboga na mama mboga kwa kibanda, hata mtaani tu atakumbuka, ai, na Sukuma, kuna pia kijana anaitwa Sukuma.
Exactly.
So hiyo ilikam kwa uniqueness. Sukuma, mboga, sukuma, mboga. So unapata at least hata nikifanya spoken word na usikie ni ya social change, kwanza usikie huyu kijana anaitwa Sukuma ni nani kwanza?
Hiyo jina ni gani?
Hiyo jina kwanza ni aje anaitwa Sukuma? Ni mboga ama ni unaget?
Exactly. Ama ni kitu gani anazungumzia hapo?
Kweli kweli.
So jina Sukuma ikakuja hapo. So sasa ukiwa pale high school, nini kilikusukuma ukaanza kufeel like I need to do art? Unajua ukiwa shule mostly unapata wasa wako pale focus na academics peke yake.
Na academics manze.
But when on after academics, when hauko class unafikiria like drama, mambo na music. How do you discover that?
So nilidiscover hiyo after So nashindwa sasa naji express aje. Juu siwezi enda kwa pale niambie walimu ati school fees, najua tu shida ni yangu. Mimi sijalipa school fees.
Yeah.
So nikienda pale nakumbuka naona venye naangalia, najaribu kuimagine venye Kenya hakuna jobs. So babangu hawezi pata job. Anaenda na hustle, maybe hajapata hiyo siku. Napata sana nafukuzwa school fees. So unapata ni vitu mob zimekuwa zikifanya ni stick kwa music sana. So unapata nikiwa pale school pia shuleni nilikuwa napenda sana kuambia wasee ukweli. Unapata kama ni kitu fulani msee ameamua kufanya kitu fulani wrong. Sitaki tena ni mcorrect na nikimwambia wewe na point finger.
Una confirm unapeana direction.
Sasa na point fingers. Na moja vile siku maybe tutakuwa na music festival msee andika spoken word hapo ina describe. Si yeye na hiyo
Ehe. So unafanya hiyo kazi creatively sasa.
sana nafanya hivyo juu maybe yeye alifanya hivyo mimi nikamuona. Kuna mwingine maybe alifanya kitu mahali chuo hatukumuona.
Exactly.
So naambia wasee tukae tujaribu kukaa pale fulani, usijilinganishe na mtu fulani, hujatoka pahali fulani.
Ehe. Mhm. Exactly.
So unapata yani inani inspire sana juu kama mimi nikifukuzwa school fees naenda home peke yangu.
Ehe. Mhm.
Nikirudi shule nimerudi peke yangu. So najaribu kuimagine hatuko wengi hapa, tuko solo.
Exactly. Yeah.
So nikiona msee unajaribu kuimpress ama unajaribu kufanya venye msee mwingine anafanya, nasikia vibaya sana.
Exactly. Mhm.
So sitaki nikamkwambia juu itakuwa kama na interfere na life yako.
Exactly. Mhm.
So the best way ilikuwa mimi niende niandike andike kitu. So siku yenye maybe kama ni Parents Day ama
Exactly. Na sasa hiyo ilikuwa mwaka gani ulipokuwa ukianza hiyo kazi?
ilikuwa kitambo kiasi, tuseme 2012 huko
2012, 2013 huko.
2013, 2013 14 hapo.
Okay. So na ulipo discover mambo na poetry na music na art, nini ambacho unaona kina umekuwa ukifanyaje sasa kwa kazi zako au vile uliingia katika hiyo system ya mambo na art, unaona imekupeleka vipi?
Wow. Art iko fiti, art iko fiti juu nasema iko fiti juu ni inbuilt, kitu iko ndani yangu. Then ikiwa fiti hivyo bado kuna watu wanatumiana.
Ehe.
Sijui niseme kutumiana ama nini. So unapata bado ni hard sana juu mimi ni msanii naweza enda show, ni perform, nikate kulipwa, ama niende show juu unajua ukiwa msanii kuna kitu moja wasee hawaelewangi.
Mhm.
Ukiwa msanii kuna bills unafaa ulipe, kuna maybe vitu kama chakula unafaa ukule.
Exactly. Kuna zile bills ambazo ziko pale.
So wewe ukiniita show, juu mimi bado ni msanii nafaa ni record spoken word yangu, nafaa ni shoot video, kumaanisha lazima nitafute do ya hiyo video.
Mhm. Exactly. Exactly.
Ukiniita show na nipe. So unapata ni challenge.
So in Kenya kumekuwa na Ministry of Arts and Culture. Unaona wana play role gani kuweza kusupport wale wasee wako pale mtaani wako na talent?
Art and culture mimi kimimi yani sioni kama ina favor wasanii sana.
Mhm.
Ina favor mafootballer sana hii ya Kenya.
Mhm.
Unapata kama ni mtaani kunakuwa na football. Kama mtaa yangu sasa nasema kitu inakuanga priority sana ni football. So kama mnataka kuweka event nyinyi kama wasanii mnatafuta pesa zenu mnapiga event yenu. But unajua kwa kila constituency maybe kutakuwa na 2% ya wasanii, art kama sijui nini.
Yeah, exactly. Yeah, it's true.
So unapata hiyo kitu inatuhinder sana kama wasanii. Juu hiyo 2% hatupati. Maybe imeenda kwa football peke yake. But then inafaa ikuwe equal.
Yeah.
Kama football mpewa do fulani kama ni milioni 2, pia sisi tupewe milioni 2.
At least unapata pia wale wasanii wengine wa pale mtaani wana benefit from the same thing. Haya basi, mtazamaji, basi umesikia kwamba MC Sukuma anasema basi anatumia jina ambalo creative linazungumzia kuhusu kupush. Unasema basi Nameta TV Show kila wakati unasema we never give up. Unasema basi hiyo ndio slogan. Kila wakati tutasema basi tunatumia sanaa ya kuweza kubadilisha. Mtaendelea kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii, tuko pale kwenye Facebook Nameta TV Show, Star Africa TV. Kila wakati hatukosi kuletea stars ambao wanafanya mambo shwari mtaani. Basi ukiangalia pale basi MC Sukuma anatuambia basi anafanya mambo shwari kabisa huko kwenye Facebook.
Yeah, tuko Facebook.
Ehe.
Facebook ni MC Sukuma, Instagram ni MC Sukuma 254, Twitter ni MC Sukuma 254, then YouTube ni MC Sukuma 254.
Haya basi mtazamaji, umeweza kusikia pale. Angalia pale kwenye YouTube, angalia kazi ambazo MC Sukuma basi anafanya pale, alafu angalia vile vile Nameta TV Show tuko pale tumejaajaa kila wakati, hatukosi kuletea show bomba ambayo inazungumzia masuala ambayo tunafaa kuyazungumzia Afrika, ili tuweze kufanya Afrika iweze kusonga juu na tuweze kubadilisha mtaa pale kwa kutumia sanaa ambayo inazungumzia mambo, maisha ambayo tunafaa kuwa nayo pale mtaani. Basi endelea kusema nasi, angalia pale kuna down on your screen kuna nambari ya SMS iko pale. You can actually reach us through WhatsApp number that is down on your screen. Let's keep on talking about art that matter. Remember the hashtag is art for change.
Mr. Afande, usinihande, nimekula vitu zangu sijakataa, nataka niende zangu kwangu nione familia, siwezi vumilia.
Nataka niende zangu kwangu nione familia, siwezi vumilia, unanifinyilia na hizi pingu. Nimekula vitu zangu sijakataa, nataka niende zangu kwangu nione familia, siwezi vumilia, unanifinyilia na hizi pingu. Mr. Fande usinihande bure. Mr. Fande usinihande bure.
Haya basi, mtazamaji, unasema MC Sukuma amejajaa studio, unasema Star Africa TV kila wakati lazima tukuletee stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani. Endelea kusema nasi, you can keep on voting for your best song, your best piece of poetry, alafu basi baada ya show tunaenda kucheza the top 3 back to back pale baada ya show. Basi endelea kusema nasi kupitia kwa mitandao yetu ya kijamii, tuko pale kwenye Facebook Nameta TV Show, Star Africa TV, tuko pale tumejajaa kila wakati, hatukosi kuletea stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani. Na basi tukimaliza, basi ningependa tuweze kujua basi MC Sukuma, watu wakitaka kujua kazi zako watakupata wapi?
Watu watapata kazi zangu manzee pale Facebook ni MC Sukuma, MC Sukuma. Then pale Instagram ni MC Sukuma 254, pale YouTube MC Sukuma 254, alafu Twitter pia niko ndani MC Sukuma 254. Alafu bado pia si ati niko mavitu ama niko imenishika sana tena maybe, lakini nashindwa venye tutalipa hii China deni.
Haya basi, ndio hiyo sasa. Mtazamaji umeweza kusikia hiyo.
Hiyo ndio
Unajua ukikaa na poets, ukikaa na spoken word poets, mambo yanakuwa hivyo basi, wanakuachia tu pale punchline, alafu wanakuacha basi utafakari.
bana.
Wacha tafakari ya babu. Basi MC Sukuma anasema amejajaa studioni kila wakati anazungumzia masuala ya art for social change. Basi anakupatia challenge ukiwa pale nyumbani, basi unafanya sanaa ipi ya kuweza kubadilisha mtaa. Wewe ni social entrepreneur, wewe ni visual artist, wewe ni spoken word poet, unafanya music for social change, basi wasiliana nasi kila wakati na tutaweza kuleta basi studioni zetu basi kila wakati siku ya Jumamosi tuweze kuzungumzia masuala haya ya kubadilisha jamii. Basi nakuachia MC Sukuma aweze kutuonyesha basi mambo yake anayafanya vipi na aweze basi kutuangushia kibao chake moto moto. Umesema kinaitwaje?
Mr. Politician alafu Tamtam.
Mr. Politician, alafu kuna pia nimesikia item nyingine pale Tamtam ambao unazungumzia kuhusu lifestyle pale mtaani.
Tamtam. Tamtam. Kuna pia Mr. Policeman hapo.
Haya basi mambo yako hivyo, basi nakuachia MC Sukuma basi uweze kusikia basi vile ambavyo anafanya mambo yake. Endelea kushikilia hapo hapo kwa sababu tukirudi mambo yatakuwa shwari. Kumbuka Nameta TV Show kila wakati lazima tukuletee stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani kuweza kufanya Africa become a better place to live in. Endelea kushikilia hapo kwa sababu sema Star Africa TV ndio the art of entertainment. Usishike hiyo remote, tukirudi mambo yatakuwa shwari.
Form ni form, kureform jo form, nimejaribu kureform but my beast wamenifanya form. Form ni form, kureform jo form, nimejaribu kureform but my beast wamenifanya form. Wow. Okay. MC Sukuma. So najua nafaa kurhyme but ni juu story imeniuma sana. So hata kama sijarhyme naomba mnisikize. So mimi hujiuliza maswali mingi daily, mbona prison zilijengwa? Basi kama ni hivyo hazingejengwa, tungekaa bila at least iwache kuniuma. Msee ndio ni mwizi but hakuna sheria nasema shoot to kill. Hata unafanyaga Mungu vitu mingi mbaya but still uko alive haja kukill. Mwizi anafaa kushikwa na kupelekwa jela akarekebishwe. I'm trying to be real. Juu kusema ukweli, extrajudicial killing mtaani zimekuwa mob this past week. Ni kweli boy ako na ndenga but then amesurrender. Haja gani umpeleke 6 feet under? Kwani what is the work of the prison? Yani jela. Sometimes ati juu nakuonesha najua rights zangu unadai kuniangusha, ama juu nabonga ukweli unadai kuniangusha, ama juu natetea mtu aliyemada bila makosa na nipoteza. Inaumanga sana mama ya mtu kusikia kiumbe alibeba 9 months amepotezwa. Mbona huja imagine ingekuwa mtoi wako ungesikiaje?
Mr. Policeman wewe, umejaza kaburi mingi wewe, na still bado unaendelea, kwani roho yako ni ya mwewe? Umegeuza kifaranga, nikitaka naweza chukua panga nikungoja chocheni ukatekate ukipiga patrol, but then sina roho ya unyama. Nyinyi ma dead men walking, that's why mnaitwa macops. Mmefanya watu most ku lose hope juu msanii akiweka dread mshamuita culprit, but hizo ni nywele kama zako alizikal na keka beads, but the problem ni ati nyinyi mnywa vipara, you just can't understand, but still I will stand to fight for my right. Tunadai good relationship na nyinyi, si mkitupata base tunafikiria kuplan wizi, tunafikiria how to change the society, na msikue mafisi kutaka hongo sana kuliko vile mnafanya kazi. Multake oath kitu inawabind, si mkamtaani kutunyanyasa but kutuprotect. Then when you do good, God will always bless you, Mr. Policeman. Najua nimekosea, Mr. Policeman, but please don't shoot me down. Najua nimekosea, Mr. Policeman, but please take me in. Najua nimekosea, Mr. Policeman, but please don't shoot me down. Najua nimekosea, Mr. Policeman, but please take me in. Form ni form, kureform your form. Nimejaribu kureform, but my beast wamenifanya form. Yani form ni form, kureform your form. Nimejaribu kureform, but my beast wamenifanya form. MC Sukuma.
Kila siku saa 3 usiku jioni Jumanne kwa mpigo mmoja WWE Wrestling,
Here comes The Miz, not wasting. Double teaming Undertaker. Come on, Undertaker. The big old haymakers. Come on, Undertaker. By the Undertaker. He's
Money in the Bank,
the hell? No way! Watch this. Watch the impact on both of these superstars. Absolutely incredible.
Royal Rumble,
The man, Brock Lesnar, the Beast, is coming. Did I tell you guys this is my pick to win the Royal Rumble match?
WrestleMania, Survival Series, Elimination Chamber. Usikose kutazama WWE Wrestling kila Jumanne saa 3 usiku ndani ya Star Africa TV.
The greatest gift of all.
So talk about art that informs social change.
Na yeye ako neglected sana kwa society. Yeye ndio unasikia yeye kazi yake ni ende apate aende aolewe, akishaolewa alete.
Change. We are
Naamini zitakuwa positive, watu wataangalia na through the video wataona wenyewe vile watu wanaumia huku nje.
Never, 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 never give up. Never, never.
Today we are talking about art that matters.
Majuu, but umaskini imemdrag behind, ako jobless na job yenyewe ufanya.
We never stop talking about art that shape our community, so you better stay tuned. Kwa hivyo si swala la ati wasichana ndio wasupport wasichana, sijui wavulana wasapotiwe na the men. So nyinyi mmekuja na hiyo sauti Afrika, mnalenga kila mtu sasa. When we actually talk about art for change, remember we are talking about things that matter in Africa, things that make our Africa become a better place to live in.
Ile chance ya kuwasaidia, so nikaamua ni tuanzishe sisi wote.
By turning stone to bread.
So you better stay tuned every Saturday at 6 p.m. because it's going to be amazing. With Gideon Blade.
We are
Do you feel the light? Nifanya juu ya love, sifanyi juu ya likes. Wengi wanapenda like, hiyo sio right. Wana
Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you.
Movie Mtangazo kila siku saa 4:30 usiku ndani ya Star Africa TV. Uburudike na sinema unazozipenda, kiletewa na Jackie Chan.
Hello?
Agent Lin, you are the best I have to transfer Dr. James to a secure military base.
We can't let them get this.
Zhao Wingzhao, Hiroyuki Tagawa, Jean-Claude Van Damme,
It's like a drug, isn't it? To bring a man down.
Jason Statham,
In the New York City underworld, there are gangsters, killers, and corrupt cops. But today, the most wanted person in the city is a 12-year-old girl.
Steven Seagal, Jet Li. Ni kila siku saa 4:30 jioni. Marudio ni kila siku saa 7 mchana ndani ya Star Africa TV. Uburudike, ufurahie, tazame sinema unazozi.
Haya basi, mtazamaji, umeweza kusikia basi MC Sukuma amejajaa studioni na anasema basi Mr. Afande,
Mr. Afande, usinihande bure.
usinihande bure. Basi ukiwa pale nyumbani, wewe talent yako ni ipi ya kuweza kubadilisha mtaa? Wewe ni social entrepreneur. Endelea kusema nasi basi pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunasema tuko pale kwenye Facebook, Nameta TV Show tuko pale, Star Africa TV3, hatukosi kuletea stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani. You can check us on Facebook, angalia pale kwenye YouTube, angalia kazi ambazo MC Sukuma anafanya pale mtaani. Basi ako pale kwenye Facebook kama MC Sukuma.
MC Sukuma, Facebook MC Sukuma, Instagram MC Sukuma 254, Twitter MC Sukuma 254, YouTube MC Sukuma 254.
Haya basi, angalia pale kwenye Twitter Star Africa TV3, tuko pale tumejajaa. You can follow me at Dinclay. Angalia pale tuendelee kusemezana basi, kumbuka ni hashtag ni art4Change. Tuendelee kuzungumzia masuala ambayo kila wakati lazima tuyazungumzie Nameta TV Show, mambo ambayo lazima tuyazungumzie tuweze kufanya Afrika iweze kusonga mbele basi na kuweza kupaa juu kama zile continent zingine. Basi nisema basi MC Sukuma amejajaa studio, anasema basi ako multi talented. Na anafanya kazi nzuri pale mtaani, yeye ni MC. Bado anafanya spoken word poetry, anafanya music, anafanya pale mambo na talk show, anafanya mambo mazuri pale mtaani kuweza kubadilisha mtaa wake.
Sing pia.
Basi endelea kuangalia kazi zake ziko pale, msupport. Tuweze kufanya basi Afrika iweze kusonga mbali kabisa, na tuweze kufanya basi Waafrika waweze kupaa juu kama wale wasi wengine pale ambao wako wanapatikana hapa duniani. Basi umesema unaweza kuendelea kupigia kura the top 3 items ambazo unataka tucheze pale baada ya show. Angalia pale zile nyimbo ambazo zina inspire social change ama spoken word poetry, alafu basi bila shaka tunaenda kuchezea the top 3 pale show ikiisha. Endelea kupigia kura basi na kupendekeza nyimbo hizi pamoja na spoken word poetry, na kila wakati lazima tutaweza kushirikisha kwa show kwa kuweza kusikiza yale mambo anayosema nasi kupitia kwa mitandao yetu ya kijamii. Angalia pale kwa WhatsApp namba iko pale kwa screen yako, SMS namba iko pale pia. Endelea kusema nasi, tuko kwenye Instagram Nameta TV Show. Kila wakati lazima tuzungumzie masuala haya. Sasa MC Sukuma,
Yeah. Spoken word sasa.
spoken word. Sasa nimesikia pale kuna, nimeangalia pale kazi zako nikaona unaongelea about art for social change. Ningependa tuelezee sasa nini kilikusukuma uweze kuzungumzia mtaa wako? Unajua si rahisi upate wasanii.
Unajua kama sahi tunaenda election next year. Na all that time tumekuwa tuli elect msee.
Exactly.
Msee mwenye tulimuelect is a politician, msee tulimuelect alienda. But ameenda sasa ndio anarudi sasa sahi anajua next year ni election.
Vile anajua next year sasa kuna stuff ina move.
Sasa amekaa kutuchocha tu, unajua tunakubali kuchochwa.
Exactly.
Amekaa kutuchocha. Sasa inabidi vitu kama hizo zinani inspire sana juu sasa unashangaa msee ameenda, hajajua, hajataka kujua kama vijana wako job. Hajataka semi ati akuja ati vijana ampeleke job na get, but a create opportunities kwa vijana mtaani.
Exactly. So ukiangalia Afrika, uangalia Afrika nzima, Kenya ikiwa hapo ndani, unaona tumepiga hatua zipi kama wasanii ambao wanatumia art for social change kuweza kubadilisha Afrika?
Afrika hatujapiga hatua sana juu mimi kama sasa nikisema kimimi Afrika ingekuwa tunapiga hatua, ingekuwa wasanii kama sisi pia tunacheza kwa radio TV, tunacheza pia kwa radio. Ndio at least ndio but at least pia msee ule mtu mwenye hakuwa maybe hakuwa anajua mambo na Justice ama hakuwa ana something wrong kwa community yake, ameweza kuona hiyo something wrong yenye ina happen kwa community.
Na Nameta TV Show iko hapa inacheza kazi hizi. Exactly. Na Nameta TV Show, I think it's the only program kwa TV ambayo tuna advocate for social change kutumia sanaa.
Kweli.
So sasa ukiangalia Afrika unaona art ambayo ina inspire social change inachukua nafasi gani kuweza kuinspire maendeleo katika continent yetu?
Iko chini sana, iko chini sana, iko chini sana. Kama mi nikiangalia sana juu sahii ngoma tunasikiza sana ni Naija, oh, za kupati tu. Sasa wanapenda kupati sana.
Kupati tu.
But then kupati, unajua east to west home is best. So hata ukienda kupati na situation nyumbani ni mbaya, ita remain tu kwa fiti, ita remain kwa tu hivyo.
Hakuna vile utapati.
So mimi naweza encourage sana hizi ma TV station nini, ndio ngoma za kupati zinakubalika na ni fiti sana, wasee pia wajibambe nini. But then tukijibamba tuna keep in mind pia kuna generation pia na come.
Exactly.
Kuna pia vitu, kuna kama unajua mimi sitaki mtoi wangu akikam apate sina grab, hatuna grab ya kujenga, kila mtu asha grab kila place.
Exactly.
At least vitu kama hizo ndio tunafaa tukue tuna sensitize community. Hata kama unajenga usigrab kila mahali. The other day nilisikia, simtaji jina, lakini nilisikia akisema ati maji isongeshwe hivi ibaki tu hapa isibomolewe.
Ibaki hapo.
Ibaki tu hapo.
Yeye haoni wase wengine pale.
Sasa yeye haoni kuna risk sana juu mvua ikinyesha mingi sana hiyo nyumba inaweza geuka ikaharibia wasee.
Exactly.
So unapata vitu kama hizi ndio tunafaa tukue tunaongelelea. Si tunaongelea tu kila saa kupati kupati kupati.
Kupati and then unapata vijana wanatumika vibaya.
Sasa kama sasa time ya election sasa hii niko sure huyu mheshimiwa akikam atakupea tu 100.
So exactly.
Utaenda ukule 100, hiyo 100 hata utarudishiwa je juu umeenda umenunua unga imeisha.
Tena ukishamvotina anapotea hivyo.
Imeisha. Wewe jaribu kufikiria bei ya unga inapanda na mahindi tayari zinaoza kwa shamba.
Exactly.
Sasa unapata yani ni vitu zingine unajaribu kuweigh hivi unaona yenyewe haziingiani. But then unajua mimi Kenya najua the moment tunaanza kubonga ukweli inakuwa wewe ni adui. But then the moment unakuwa fala, wewe sasa ni rafiki.
Exactly.
Unanipata? The same same way kila kitu ina happening for reason. Tunasema tunataka kumaliza corruption, but then corruption yenyewe inaanzia from sisi.
Very true.
Unaget?
Before iende kwa politicians ama iende kwa hao viongozi unapata.
Unajua inaanza na sisi kiaje? Wewe unataka kwenda kuparty, ufikiri
After party what next?
after party ni what next.
Na hata hiyo party lazima you'll have to find.
Na hiyo party venye umeenda umetoa hiyo pesa, mahali umetoa hiyo pesa maybe ulikuwa umekuwa ni kijana ukakifinyilia chini hivi ndio uende unaget.
Exactly.
So unapata corruption inaanzia from sisi, then tuna point fingers wale wako huko juu, hatujiangalii pia sisi.
Exactly.
Unaget? Tungekuwa sisi tunafanya, tungekuwa sisi ndio tuko right, tunafanya vitu fiti fiti, tunafanya vitu right right sana. Pia tukipoint fingers kwa wale tungekuwa fiti sana.
Sasa ningetaka ueleze watazamaji what is the power of art that informs social change?
The power of art that informs social change ni hii power ni mzito sana. Mzito sana juu unajua the power of art na tuna ya social change au ujiangalii individually.
Exactly.
Uangalii sister yako, unaangalia the people around.
Unakata across, unaangalia kila mtu.
Pale venye nimesema watakuwa adui, the same same people wenye unajaribu kuambia right things ndio watakuchukia. So unapata art ni iko powerful juu ni inspiration kitu ya kwanza, and then pia ni kitu ni inborn, yani kitu iko ndani yako tu. So unapata mimi nasemaje hapa?
Yaani kuna stuff mingi tu ziko hapo. So basi mtazamaji, basi umeweza kusikia kwamba art that informs social change, it's so powerful kwa sababu unapata pale basi kuna zile message ambazo ziko pale. Ukiwa pale basi msanii, basi beside kuimba tu nyimbo za kuweza kufanya entertainment, fikiria pia kuweza kuimba nyimbo ambazo zinabadilisha mtaa. Ukiwa pale basi ni visual artist ama wewe ni pengine unafanya acting, wewe ni actress, unafanya mambo na spoken word poetry, basi umepewa changamoto pale, umepewa challenge na MC Sukuma. Anasema basi endelee kusukuma art that informs social change in our communities. Nasema basi ukifanya hivyo basi Africa is going to rise and Africa is going to become a better place to live. Endelea kusema nasi. Naona pale kina nani hapa? Kina Fatuma. Fatuma anasema ako locked kabisa kwa upande wa Nakuru, alafu kuna kina Njoki. Kina Wawesh wako locked kabisa kwa upande wa Karatina. Alafu namuona pale huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Chalo. Chalo anasema ako locked kabisa kwa upande wa Machakos. Alafu naona huyu anaitwa nani huyu? Kwenye SMS number naona pale basi watu wanaendelea kutuma messages pale nyingi sana. Wanasema nasi wanaendelea kupigia kura zile nyimbo ambazo zinaleta mabadiliko pale katika jamii. Basi endelea kusema nasi kila wakati tunasema Star Africa TV tunakuletea stars ambao wanafanya maendeleo pale mtaani kwa kuweza kutumia talent ambayo ina inspire social change. Basi ukiwa pale nyumbani, basi MC Sukuma anakupatia challenge.
Anakupatia challenge, anakuuliza basi ukiwa pale unafanya kazi ipi?
Alafu on Sato pia kuna nitakaribisha pia wasee, kuna ngoma yangu fulani kwa YouTube inaitwa Mtaa Mtaa Mtaa. Hii Mtaa Mtaa inaongelea venye mtaa yangu iko fiti. But then kuna ingine inakaa Sato, na shoot video Sato inaitwa Karibu kwa Mtaa ya Mine. Mtaa kila mtu mind yake iko at peace. Mtaa hataki kujua kama barabara ziko poa. Mtaa hataki kujua kama drainage system ziko poa. Mvua ikinyesha maji ikiingia kwa manyumba tuko poa, ati hiyo ni kawaida.
Exactly.
Unaget? So unapata kama sasa mtaa yangu ni nyumba za mabati, iron sheet, estate, chocolate city.
Exactly.
Ni iron sheet estate yani.
Exactly.
So unapata mvua ikinyesha kuna zile nini drainage system hazikuangi fiti juu wasee wanajenga job. So unaona ndio maana nakwambia hii sababu ukishaanza kuongelea mko adui. The moment nasema wasee, unajua kuna watu wanapenda vibanda zao juu ya maji, juu ya hiyo line ya drainage system.
Exactly. Yeah.
So unapata wameweka vibanda zao hapo hivyo, kama ni avocado imeharibika wanatupa hapo ndani, kama ni nyanya imeharibika wanatupa hapo ndani.
Kila kitu unapata iko hapo.
So unapata mvua ikinyesha, hiyo kitu hizo zote zitasukumwa juu maji ni mingi, hadi maji yanaanza kutoka kwa barabara nje. Then isukumwe kama ikae mahali pamoja.
Exactly.
So hiyo place imesimama imeblock maji. Maji inaanza kurudi nyuma, inaingia kwa nyumba za watu. Then sasa unapata uko fiti.
Exactly.
Uko sawa.
Exactly. So unaona basi challenge iko pale. MC Sukuma anasema basi lazima tuweze kubadilisha masuala haya, kuangalia mambo ambayo yanabadilisha mtaa. Basi ukiwa pale nyumbani basi unafanya kazi zako vipi kuweza kubadilisha mtaa? Keep on voting for your best song, your best piece of poetry. Kila wakati tunasema basi we are going to play the top 3 back to back pale basi show ikienda kuisha. Endelea kusema nasi, tuko pale kwenye Facebook Nameta TV Show, tuko pale tumejaajaa. Star Africa TV tumejaa pale kila wakati, lazima tukuletee stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani kwa kutumia talent ambayo ina inform social change and development of our communities.
Alafu
Basi endelea kusema nasi kila wakati, lazima mambo haya tuweze kuyazungumzia.
kumalizia malizia, naweza ambia politician kitu tu before come election. Sitaki kupigana vita za ufala. Ati juu mtu ako jobless anakam na propaganda. Tumpatie job akuwe mbunge but anakam na njia ya ukabila. Imagine mtu mdogo ashajua ati juu ni Mkamba hawezi pea Mjaka kura. Ufala. Tumekuwa tukilia barabara, hospitali, maji, mashule. But shida ni system. Ati tunataka bora kiongozi, si kiongozi bora, mambo hayawezi kuwa barabara. Tukimpea, hatuwezi pata hospitali, juu kura tulipiga zilienda na maji. Si hata tuko educated, juu hizo hizo kura tulipiga kwa mashule. Nilikuwa kwa line, nilikuwa nasikia msee akisema anataka ule. Though hajai muona, but alimpea 50 bob ya mboga, anataka ule. Alimpea 50 bob ya jaba na hata hakurudishiwa. Ni mtalaniki tu ya tribe all na tuache mambo ya tribalism. Na ukiulizwa proudly useme wewe ni Mkenya. One love, si ndio?
Exactly. Basi unasema Kenya is one. Unasema basi Watanzania wanasema pale wako na 120 communities.
One love manze.
Naambiwa basi MC Sukuma anatuambia basi Kenya tukiwa 43 tribes nafaa kuwa kitu kimoja, basi tuweze kuboresha nchi yetu na tuweze kuboresha Afrika. Tuweze kupandisha Afrika katika haya. Basi mtazamaji, unasema MC Sukuma amejaajaa studio, unasema Star Africa TV kila wakati lazima tukuletee stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani. Endelea kusema nasi, you can keep on voting for your best song, your best piece of poetry, alafu basi baada ya show tunaenda kucheza the top 3 back to back pale baada ya show. Basi endelea kusema nasi kupitia kwa mtandao wetu wa kijamii, tuko pale kwenye Facebook Nameta TV Show, Star Africa TV, tuko pale tumejajaa kila wakati, hatukosi kuletea stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani. Na basi tukimaliza, basi ningependa tuweze kujua basi MC Sukuma, watu wakitaka kujua kazi zako watakupata wapi?
Watu watapata kazi zangu manze pale Facebook ni MC Sukuma, MC Sukuma. Then pale Instagram ni MC Sukuma 254, pale YouTube MC Sukuma 254, alafu Twitter pia niko ndani MC Sukuma 254. Alafu bado pia si ati niko mavitu ama niko imenishika sana tena maybe, lakini nashindwa venye tutalipa hii chai na deni. So
Haya basi, ndio hiyo sasa. Mtazamaji umeweza kusikia hiyo.
hiyo ndio
Unajua ukikaa na poets, ukikaa na spoken word poets, mambo yanakuwa hivyo basi wanakuachia tu pale punchline.
bana.
Alafu wanakuacha basi utafakari. Wacha tafakari ya babu. Basi MC Sukuma anasema amejajaa studioni kila wakati anazungumzia masuala ya art for social change. Basi anakupatia challenge ukiwa pale nyumbani, basi unafanya sanaa ipi ya kuweza kubadilisha mtaa. Wewe ni social entrepreneur, wewe ni visual artist, wewe ni spoken word poet, unafanya music for social change, basi wasiliana nasi kila wakati.
Na tutaweza kuleta basi studioni zetu basi kila wakati siku ya Jumamosi tuweze kuzungumzia masuala haya ya kubadilisha jamii. Basi endelea kushikilia hapo hapo kwa sababu tukirudi mambo yatakuwa shwari. Kumbuka Nameta TV Show kila wakati lazima tukuletee stars ambao wanafanya mambo shwari pale mtaani kuweza kufanya Africa become a better place to live in. Endelea kushikilia hapo kwa sababu sema Star Africa TV ndio the art of entertainment. Usishike hiyo remote, tukirudi mambo yatakuwa shwari. Haya basi mtazamaji, you have heard it for yourself. MC Sukuma is doing a lot of stuff in the community to actually influence change. And we never stop talking about things that matter. Every time on Saturday, we have talked about art that informs social change. Basi ukiwa pale mtaani, unafanya kazi ipi, unafanya sanaa ipi ya kuweza kubadilisha mtaa, kuweza kutumia talent, kuweza kuleta mabadiliko katika jamii. Basi nimekuwa wako Gideon Kile. Wanasema basi kila siku siku ya Jumamosi lazima tuzungumzie masuala haya. Endelea kusema nasi kila wakati kupitia kwa mitandao yetu ya kijamii. Tuko pale kwenye WhatsApp, SMS namba iko pale kwa screen yako. Tuko on Facebook, Star Africa TV, tuko pale tumejaajaa Nameta TV Show. Tuko pale kwenye Instagram, angalia pale kwenye YouTube, angalia kazi ambazo tunazifanya pale, angalia kazi yake MC Sukuma, vile ambavyo anafanya kazi yake, ako pale pia kwenye mitandao yake ya kijamii, alafu endelee kusemezana pale, endelea kumsupport tuweze kufanya basi Afrika to become a better place to live in. Nimekuwa wako Gideon Kile, nasema basi nakuachia the top 3 vile ambavyo naona basi mmeweza kufanya. Naona pale Harmonize, watu wanapenda Harmonize kabisa kwa Nameta TV Show kwa sababu anaimba music that inspires social change. Na naona pale basi kina Teardrops wamejaajaa pale, watu wanaendelea kuchangamkia basi pale, voting inaendelea. Na producer wangu basi ananiambia basi anaendelea kuangalia masuala haya na kuweza kupanga hizi ngoma vile ambavyo mnaendelea kupiga kura na pia spoken word poetry. Endelea kushikilia hapo mpaka siku ijayo basi siku ya Jumamosi. Nimekuwa wako Gideon Kile. Until next time, bye for now.